Majeraha mengi mwilini cha Msamaria mwema, nikalinganisha na roho za binadamu wa leo, nikasema kama Mungu singefanya hivyo. Kile kisa cha Msamaria mwema nikalinganisha na roho za binadamu wa leo, nikasema kwamba Mungu ningefanya hivyo kwetu, hakuna hata mmoja angesalia hivi leo. Kisa hiki kilihusisha watu watatu, kuhani, Mlawi na Msamaria mwema. Kisa hiki kilihusisha watu watatu, kuhani, Mlawi na Msamaria mwema. Kwa mara ya kwanza alipita kuhani, akamwacha wala hakumsaidia. Na mara ya pili alipita Mlawi, akamwacha wala hakumsaidia. Mara akaja Msamaria mwema na utu ndani yake, akaonyesha huruma na upendo toka moyoni, akabeba hatia yake ili apate kumwokoa, ilihubiri watu wengi kujifunza toka leo. Mara akaja Msamaria mwema na utu ndani yake, akaonyesha huruma na upendo toka moyoni, akabeba hatia yake ili apate kumwokoa, ilihubiri watu wengi kujifunza toka leo. Leo ni mara ngapi umekutana nao njiani wasiojiweza ukawasaidia? Leo ni mara ngapi umekutana nao njiani wasiojiweza ukawasaidia? Onyesha huruma na utu, mpende kama nafsi yako, hakika Mungu atalipa siku ikifika taji utavikwa. Onyesha huruma na utu, mpende kama nafsi yako, hakika Mungu atalipa siku ikifika taji.